Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again au kwa mara nyingine tena Waswahili tunasema hivyo. Mr. MI himself Middle Simba, niko nea behind the MIC, niko mtu mzima mwenyewe bane. Kwa mara ya kwanza nashuhudia Tanasha anamchamba mtu. Unajua hakuna vichambo ambavyo vinauma kama vichambo vya Kiingereza. Yaani bora uchambwe Kimakonde, uchambwe Kikikuyu, uchambwe Kijaluo, uchambwe Kiluganda, uchambwe sijui Kikongo, uchambwe Kisukuma, ila usichambwe Kiingereza. Usichambwe kwa lugha ya Kiingereza. Kuna watu ambao wanajua kuchamba alafu wanachamba kwa lugha ya Kiingereza. Alikuwepo Zari the Boss Lady, alikuwa anajua sana kuchamba alafu anachamba kwa lugha ya Kiingereza. Yaani maumivu unajua unayapateje? Kwanza kabisa unapata maumivu ya kutoielewa lugha, alafu maumivu ya kuelewa baadaye kitu ambacho umechambwa wakati muda tayari unakuwa umeshaenda. So maumivu yanakuwa mara mbili, na maumivu yakizidi as you know, unashauriwa kumuona daktari au kupata ushauri wa daktari. So hakuna vichambo ambavyo vinauma kama vichambo vya lugha ya Kiingereza. Ebane, Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa nimeshuhudia akimchamba mtu, na chambo hili ni direct kwamba linaenda kwa Juma Lokole au Lokole Juma. Ameandika kupitia Instagram page yake kule kwenye upande wa Insta story, ujumbe mmoja mzito kidogo, ni maneno fulani mazito kidogo, baada ya Juma Lokole kusikika kwenye moja kati ya interview akisema kwamba Tanasha bana ni mvivu. Ni point ambayo aliongea kwamba Tanasha ni mvivu, lakini yeye alisema kwamba ni mvivu wa kuamka asubuhi, fanya kazi kama mwanamke wa Kiafrika na vitu kama hivyo, uzungu uzungu mwingi na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha amekuja na story za uvivu wa kule kwenye mambo yale, mambo yenu yale, mambo ya kunaniliu. So Tanasha inaonekana dhahiri kwamba huenda kuna maneno alipatiwa au kuna maneno amesikia anasemwa yeye ni mvivu wa huko kwenye naniliu. That's why amekuja na kichambo chake heavy kabisa about Juma Lokole. Inaonekana dhahiri kwamba kuna vitu amevisikia kutoka kwa Juma Lokole. Inaonekana hivyo, labda ameambiwa na mtu au kuna mtu amemdokeza hivyo kwamba Juma anakusema hivi na hivi na hivi. Maana ili chambo ni direct linaenda kwa Juma Lokole kwa sababu ndo mtu ambaye haya mambo yashawahi kusemwa semwa sana, japo hayajawahi kuthibitishwa, ni maneno tu ya kuambiwa. So anaambiwa na huku, anaambiwa na kule, anaambiwa na kule, lakini hayana uthibitisho wowote ule. Tanasha bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika ujumbe ufuatao, naomba nikusomee kama ulivyo. Eti lazy, akika alama ya kuuliza kwamba eti mimi ni mvivu, akika alama ya kuuliza, but why don't you try me, lakini kwa nini hujanijaribu? To confirm if this is true, ili uthibitishe kwamba hayo maneno yana ukweli. How many seconds will you last though, akika alama ya kuuliza, ili nijue utaishia sekunde ngapi. Kuishia sekunde ngapi kukimbia au? Tanasha, hebu tuweke wazi, kukimbia ataishia sekunde ngapi kukimbia mbio za mwenge, sio? Akasema kwamba oh wait, I forgot you, kwamba oh nilisahau, you don't do women. Oh my God. Oh, kwamba oh nilisahau, kumbe wewe sio chochote kwa naniliu, kwa jinsia za kike. Oh my God. Ni maneno ya Tanasha, sio maneno yangu. So I guess you'll never know. So ninafikiri au ninadhani huwezi kabisa kuja kujua kama mimi ni mvivu au sio mvivu. So alitaka mjaribu au? But hey, you know what they say, lakini unafahamu kitu gani wanasema watu? Empty vessels always make a loudest voice. Not voice, kumradhi, noise. Kwamba empty vessel always make a loudest noise. Kwamba empty vessel siku zote chombo ambacho hakina kitu ndani ndo kinachopigaga kelele. So anamaanisha huenda ili dongo linaonekana direct linamlenga Lokole Juma. So huenda ni empty vessels. Ndio hivyo maana yake kwamba anataka pale juu anakuambia kwamba but why don't you try me, lakini kwa nini hujanijaribu ili uthibitishe kama ni kweli, nione how many seconds will you last ili nijue utaishia sekunde ngapi kukimbia mbio za mwenge za marathon au kukimbia mbio gani. So unaweza kuona ujumbe huo ni direct kwamba unamlenga Lokole Juma. Ebane, Tanasha kachafukwa. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Sijawahi kumshuhudia Tanasha akichamba, wala sio mzoefu wa kumuona Tanasha akiwa anachambana chambana. Mara nyingi nimekuwa nikimuona Tanasha akikaa kimya, amechambwa sana. Kipindi kile baada ya kuachana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, maneno yakaanza kurushwa kwa Tanasha mengi sana. Amefuata ustaa kwa Diamond Platnumz, lakini pia akaja kufunguka ya kwake baadaye na mambo mengine kama hayo, lakini hajawahi kabisa kuchambana chambana hivi. For the first time namshuhudia Tanasha akichamba.
Cha Kiingereza, kichambo kwa lugha ya Kiingereza. Kuna ujumbe mwingine akapost kupitia Instagram page yake, aliposti picha kawaida, then akaandika caption kama ifuatavyo: "It's sad how some people only have a negative things to say when they know absolutely nothing about you." Kwamba najisikia vibaya sana, yani ni vibaya sana, sio najisikia vibaya sana kumradhi, ni vibaya sana kuona baadhi ya watu wanakusema vitu ambavyo ni negative wakati hawajui ukweli wowote ule about you. Akaendelea kwa kusema kwamba remember, gossip is shared by misinformed who often sound like a fools while creating ongoing dramas and disorders. Akaweka hapa translate that girl, kwamba emtafsiri hiyo msichana wewe, si ndio hivyo kwamba mtafsiri hiyo msichana wewe. Nani msichana? Sio mimi. Ni ujumbe ambao unaonekana dhahiri kwamba unamlenga Lokole Juma, sio ujumbe wa kwako, sio ujumbe wa Middle Simba, wala sio dongo la nani. Hilo ni dongo ambalo linaonekana dhahiri kwamba linamlenga Lokole Juma, kwa sababu ndo mtu ambaye ameongeaongea maneno mengi sana kuanzia siku ya jana juzi about Tanasha na vitu kama hivyo. Mvivu majani gani Tanasha sasa kaja direct na kuchamba direct, hajaogopa wala nini. For the first time nimekuambia kwamba nashuhudia hiki kitu kwa Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya. Platnumz Diamond aliwahi kusema kwamba Tanasha bana hana mambo ya uswahili swahili, hana mambo ya kuchambana chambana, lakini huenda maji yamemfika shingoni, na baada ya kuposti hii nyeusi alimaliza akafuta kule kwenye Insta story yake. So ukienda right now hutaikuta, lakini wataalamu wa mambo baada ya kuposti tu vile, unajua siku hizi maisha yamerahisishwa, una screenshot na tunaipeleka mjini. So tumeileta mjini na mjini ndo hapa, hii sehemu ambayo unanisikiliza muda huu. Nimekuambia ni kitu kigeni kwangu mimi kukishuhudia kwa Tanasha, kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye ana uzungu mwingi, lakini kuchambana kama hivi sidhani kama inaleta picha nzuri au la. I don't know, maybe tuendelee kusubiria tuone which is which. Wanawake wengi ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao mara nyingi alikuwa anarudiana nao, wakiachana wanarudiana. Tanasha ametuambia kwamba kipindi ambacho hajaja public kusema kwamba right now it's over with Diamond Platnumz, anadai kwamba humo ndani walikuwa wanaachana pia wanarudiana, wanaachana wanarudiana, lakini this is for the first time amekuja public na kusema kwamba ameachana, na kwa maneno haya sijui kama watarudiana tena au ndo mchezo tayari umekwisha ungua. Diamond alidai kwamba sababu kubwa iliyomfanya aachane na Tanasha ni kwamba kuna mambo hayakuwa sawa. Ni mwanamke ambaye alikuwa na ndoto za kumuoa. Kama ulimsikiliza kwenye ile interview aliyoifanya kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM asubuhi kabisa, alidai kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye alipanga kabisa kumuoa, lakini ikatokea sijui nyota zilichengana, sijui ilitokea kitu gani, yani hadi yeye mwenyewe haelewi sababu ni nini. Ilitokea tu yani, akaona kabisa hawawezi kuwa pamoja. Wangeendelea kuwa pamoja, anasema kwamba huenda wangeharibiana future ya huyu ingeharibika na future ya huyu pia ingeharibika. So walikuwa wanapendana sawa, lakini kuna vitu vilikuwa vimatch. Hivyo unajua mapenzi pia yanahitaji chemistry kati ya watu wawili, yani inatakiwa kidogo chemistry yenu iwe vizuri ili vitu vyote viende sawa. Sasa according to Diamond Platnumz anadai kwamba kuna vitu yani vilikuwa viko sawa, alafu yeye mwenyewe akawa anashindwa kuelewa ni vitu gani hivyo, yani vinamfanya yeye na Tanasha wasiendelee kuwa pamoja na vikamfanya yeye na Tanasha kuachana. So akaona kwa nini tuendelee kusumbuka, kuteseka, kuharibiana future na vitu kama hivyo, wakaamua waachane na kila mtu aendelee na maisha yake. Ni vitu gani hivyo? Unaambiwa mtu akiwa mpenzi wako, sasa kule mnapofanya naniliu, mtu akiwa mke wako mnapofanya naniliu, mnaambiwa kwamba kuna vitu aga mna share kiroho. Pia tunaambiwa hivyo kwamba kuna vitu aga watu wana share tena kiroho, yani kuna vitu mna share share hapo, manyota nyota hayo. Unaweza ukawa na mtu alafu nyota yako ikawa inafifia fifia, kumbe nyota yake kidogo. Inasemekana pia kwamba mambo hayo yapo. So unapochagua mwanamke au unapochagua mtu ambaye atakuwa mpenzi wako baadaye aje kuwa mke wako, jaribu kuangalia vitu kama hivyo. Ukiona kama design fulani kama kuna mambo hayako sawa, unakuwa naye mara matatizo ya hapa na pale, matatizo mengi, sikushauri umwache. Anaweza kama mnapitia hayo matatizo ili baadaye mje kuwa na mafanikio. Ila yeye Diamond anadai kwamba sio matatizo alikuwa anayapata. Anadai kwamba kuna vitu tu yani havikuwa sawa, kuna vitu havikuwa sawa kati yake, yeye mwenyewe haelewi elewi, yani ni vitu gani, hebu tuambieni. Lakini Tanasha alidai kwamba kile kitu ambacho alienda kukitafuta kwa Diamond Platnumz hakukipata, nacho sio pesa, sio maarufu, sio nini. Anadai kwamba ni mapenzi ya kweli tu ndio alienda kuyatafuta kwa Diamond, na end of the day akaambulia manyoya. So sio nini wala nini, ni Mapenzi ya kweli aliyafuata kwa Diamond Platnumz na mwisho wa siku akaambulia manyoya. Ni kauli za Tanasha, na Diamond anadai kwamba hakuna sababu yoyote ile iliyomfanya yeye na Tanasha waachane, hakuwahi kumcheat, hakuwahi kumfanya nini wala nini, ila tu ilitokea tu kuna vitu havikuwa sawa, ila akashindwa kutuambia ni vitu gani hivyo havikuwa sawa, yeye na Diamond Platnumz wakaachana. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unaonaje kauli hizo ambazo Tanasha Donna Oketch amezungumza? Je, ni sahihi kuzungumza au kumchamba mtu fulani? Design hiyo ni sahihi au sio sahihi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Kikupa mpaka moni nikitekenya tekenya misiwanichelewa.